Bwana, kila kitu wanasema ni maamuzi. Yaani kwenye maisha yako muombe Mungu sana akupe maamuzi ambayo ni positive, yani maamuzi chanya katika kutekeleza mambo yako binafsi, kwa sababu hiki ndiko ambacho kitakupa maelekezo fasaha na maendeleo chanya katika utendaji wako, kwa sababu maamuzi yanawafanya wananchi sasa hivi wanajidai. Sasa hivi maamuzi yanawafanya Young Africans wapo katika msimamo mzuri. Siku hizi maamuzi ndiyo yanawafanya Yanga wamekuwa klabu yenye ubora zaidi. Pia maamuzi haya haya ndio ambayo yanawapa wananchi heshima sana. Kwa hiyo muombe Mungu sana ukiwa na maamuzi katika utekelezaji wako. Hiki ambacho wanakifanya kinaweza kuwa kinawashangaza wengi, lakini ndio uhalisia wa maisha au uhalisia wa faida kubwa ambazo wanazipataga wananchi, kwamba wanafanya sajili za maana, lakini pia wanafanya mabadiliko ya maana ambayo watu wengi yanawashangaza, lakini unfortunately enough kwamba wanakuja kupata matokeo chanya ambao ni kwa maendeleo ya team. So this time around unaambiwa kwamba Young Africans wamekamilisha bonge moja la mabadiliko au usajili kwa wachezaji, lakini pia wakiwa wanafanya mchakato wa mabadiliko ya ndani ya klabu kuweza kupata muhimili mkubwa wa timu ambao utawafanya wao waendelee kuwa best sana, yani timu iendelee kuwa katika kiwango bora, timu iendelee kuwa iko katika muhimili ambao umeshikiliwa wa wenyewe kama wenyewe. Hiki ndiko ambako kinawafanya wananchi wafurahie kila ambacho wanakifanya, kwa sababu tayari wanafanya vitu ambavyo tayari wana uhakika navyo, lakini pia wanafanya vitu ambavyo vinawapa manufaa ya moja kwa moja. Ukweli ni kwamba Young Africans, yes, kwenye misimu ambayo wamefanya usajili ndio misimu ambayo wamefanikiwa zaidi, msimu 2022-2023. Lakini pia tunakuja kuangalia kwamba Young Africans in the house in the building, kwamba mdhamini mkuu GSM anapaswa kuachia ngazi kuweza kuachia Young Africans pia kupata mafanikio katika msimu huu wa 2022 2023. Yani kwa namna yoyote ile Young Africans wanapaswa kuwa bora zaidi ya hapa walipo, kwa sababu tayari ni timu ambayo imeshajieneza, ni timu ambayo imeshajishikilia, lakini pia ni timu ambayo kwa sasa ina kila aina ya mafanikio tayari imesha yapata. Ndio maana tunasema kwamba Young Africans wanapaswa kuwa bora zaidi katika kipindi hiki ili waendelee kujiimarisha katika kazi ambazo wanazifanya, waendelee kujiimarisha katika utekelezaji ambao wanaufanya. Yaani wakiweza kufanya kitu kama hicho, Young Africans ni bonge moja la timu, ni dude kubwa ambalo litawapa mafanikio makubwa sana katika utekelezaji au uwasilishaji wa mipango na mikakati ambayo wamekuwa wakiifanya. Tazama siku hii ya leo unaambiwa Falme za Kiarabu wanakuja kugonga hodi kuhitaji kuidhamini Young Africans kwa ubora wa hali ya juu mno. Ili Yanga iendelee kuwa bora lazima ipate mambo kama hayo, yaani lazima ipate wadhamini ambao wataisaidia yenyewe kufikisha malengo yake au kufika mbali zaidi, kwa sababu ukishafika mbali kurudi nyuma ni kazi. Ukishafika mbali kurudi nyuma ni kazi, kwa sababu itakuwea urahisi zaidi kwa wewe kuweza kutekeleza mipango kazi yako, lakini pia itakuwea urahisi zaidi wa wewe kuweza kutimiza malengo yako. Ndio maana this time around tunakuambia kwamba Young Africans kila wanachokifanya kwao kina heshima, lakini pia kina ubora wa hali ya juu mno. Ndio maana huwezi kuwatenganisha Young Africans na Waarabu, huwezi kuwatenganisha Young Africans na mafanikio ambao kwa sasa wapo nayo, kwa sababu tayari wameshajidhihirisha kwamba wapo katika level ambayo kila mtu anawatazama wao kama role models, kwamba wao ndio ma role model. Sasa Falme za Kiarabu wamegonga hodi wakihitaji kuidhamini Young Africans kwa maisha, kwa sababu katiba ya FIFA inataka kueleza kwamba inatakiwa mdhamini timu ili zijiweze na maendeleo makubwa, basi wadhamini hata wawili watatu wanafaa. Kwa hiyo GSM akiwa na Waarabu pale, ina maana kila mmoja akiweka hisa zake, tayari tunaona mafanikio makubwa yakiwang'ang'ania Young Africans kwa ubora wa hali ya juu mno, na wataweza kufikia malengo yao kwa ukubwa mkubwa sana, ambapo mimi nafikiri Young Africans wanafika mbali na wanaenda kufikia hatua ambayo ni kubwa zaidi kimaendeleo. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans wapo katika mafanikio mazuri, wapo katika mwenendo mzuri.
Wapo katika taratibu nzuri, lakini sharti ni kwamba lazima mdhamini huyo ambaye anakuja awaletee mchezaji wa thamani kubwa kama Marcelo Ivani Allende, lakini pia Ikram Leina, lakini pia Seles au Marwan Atia au Emma Mwashul. Yaani hiyo ndo itadhihirisha kwamba ni kweli ameanza project na usajili mzuri, sio anafika naye pia anafika anaendeleza yale yale matufunyungu ambayo Young Africans wapo nayo, inakuwa is not good, sio nzuri kabisa na haina mashiko. Wanapaswa kupata mdhamini ambaye atawaletea mafanikio au mabadiliko chanya ndani ya kikosi cha wananchi, mfadhili ambaye ataifanya Young Africans kuwa klabu yenye maana, lakini pia kuwa klabu yenye mvuto zaidi, kwa sababu kama ikiwa ni klabu yenye mvuto tayari wataweza kutengeneza ambience au kutengeneza horn ambayo itawafanya wananchi kuwa bora zaidi, kama ambavyo Engineer Hersi Said anasema kwamba wao kwa sasa wanahitaji Yanga ikiwa imeenda hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kishindo na kwa mafanikio makubwa yasiyo mithirika au tathimika, kwa sababu tayari malengo yao yote yanajieleza hivyo. So kama malengo yanajieleza hivyo, ni wazi lazima wahakikishe kuwa wanasimamia misimamo yote na misimamo yao bora katika utekelezaji au upambaniaji wa ndoto zao, sababu ndoto ili zitimie lazima mwanga uonekane na upambanaji uonekane. Hakuna mtu ambaye anaweza akasimamia malengo bila kuwa na misimamo. Misimamo ni kitu cha msingi katika utekelezaji. Misimamo ni kitu ambacho kina mtazamo chanya katika timu. So walipendekeza majina ya usajili huku akiwa Claude Jean Gile Mugisha akiwepo. Wakapendekeza jina la mchezaji kama Marcelo Allende kawepo, Chris Mudau jina lake likawepo, lakini pia katika mapendekezo yao walipendekeza jina la Allan Okello, yule nyota kutoka The Cranes Uganda kule, ambaye kwa sasa yuko timu ya taifa kuitumikia. Kwa hiyo naye pia atakuwepo katika kikosi hicho kuhakikisha kuwa anafanya kazi sawa na mapenzi mema ya timu, kwa sababu mwisho wa siku timu inahitaji mafanikio, timu inahitaji kufanikiwa, timu inahitaji maendeleo, timu inahitaji success and development. So for that case, kwa hii issue Young Africans wanaoifanya lazima iwaletee matokeo chanya au iletee mabadiliko chanya ambayo yatakuwa yanaambatana na haja za wananchi wenyewe, kwa sababu wananchi wenyewe wanahitaji kufika mbali ambapo patawapa heshima na heshima, lakini pia na maendeleo kama timu, kwa sababu ni timu ambayo inajipambania sana, timu ambayo kwenye kujitafuta inajitafuta sana. Kwa hiyo kama ni timu inafanya hayo yote, basi ipatiwe heshima yake kulingana na fighting zake, yani kulingana na namna ambavyo inajipambania, basi ipate stahiki na heshima zake kwa ubora wa hali ya juu mno.